Mheshimiwa Rais, upande wa barabara pia ni kwa vile hukupata nafasi ya kutosha, naomba nipongeze kazi kubwa nzuri ambayo imefanywa na ndugu zetu wa TARURA. Imejengwa daraja ambalo ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuacha alama, naomba uturuhusu tuite jina lako wewe. Imejengwa daraja ya jumla shilingi bilioni 1.5. Kwa nini tunaomba tuite jina lako wewe? Daraja hili limekuwa ukombozi mkubwa. Akina mama wengi walikuwa wanakufa wakiwa wanavuka kwenda kufuata huduma ya afya. Sasa inabaki ni historia. Zawadi gani tukupe kama sio kuita jina lako wewe kwa ukombozi mkubwa ambao umefanyika, Mheshimiwa Rais? Lakini pia naomba niendelee kushukuru kwa kukubali kwako kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Laela kuja kukutana na hii barabara inaenda Zambia. Hakika itakuwa ni ukombozi mkubwa na sisi kuweza kwenda boda, lakini kwenda bandari ya Kasanga. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru.
Lakini kuna lile moja la daraja. Mimi naomba sana. Kuna mwanamke mwingine alifanya kazi kubwa sana wakati wa kutafuta uhuru wa nchi hii, naye ni Mama Maria Nyerere. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Iteni hilo daraja kwa jina lake. Alifanya kazi nzuri sana ya kumtunza baba yetu na kumpa nguvu, akatutafutia uhuru. Sasa katika karne hii, basi hiyo itakuwa moja ya zawadi yake. Mengine yatafanywa mbele huko, wananchi wakija wakihisi nami nimefanya kazi nzuri, wataita hilo jina mbele huko. Kwa sasa hivi tuchape kazi, tuwaheshimu waliotupita nyuma yetu. Mengine yote ndugu wananchi, tunayabeba na tutakwenda kuyafanyia kazi. Nimeahidi kazi yetu ni kuondoa changamoto za wananchi. Kwa tutakwenda kuzifanyia, lakini muwe na subira. Maendeleo ni hatua. Maendeleo ni fedha, ndugu zangu. Kwa hiyo pale tunapopenyeza vitozo vidogo vidogo vile vya halali, lipeni hivyo vitozo ili tukusanye tuweze kuwarudishia, tujenge mabarabara, tujenge hayo madaraja, mashule na mambo mengine mnayoyaomba hapa, kwa sababu hakuna serikali inayoendeshwa kwa pesa zingine zozote isipokuwa pesa za kodi za wananchi wake, michango ya wananchi wake. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, lipeni, kubalini kulipa, msiwe wakorofi wa kujenga taifa letu. Taifa letu litajengwa na kodi zetu. Niwaombe sana, lipeni kodi za serikali ili tuweze kuleta maendeleo. Baada ya kusema hayo, ni washukuru. Lakini mbunge aliposema hakuna kitongoji kitakachopotea, niliona bendera chache sana zimenyanyuka kule nyuma. Nikajiuliza kuna nini hapa? Shamra shamra niliona hapa mbele watu wa hamasa na viongozi hapa. Kule wananchi wamesita wanaangalia. Sasa mimi naomba niwaulize wananchi, ili tupate maendeleo ya kutosha, mtapoteza vitongoji? Niwasikie tena wananchi kwa sauti. Vitongoji vyote kwa chama gani? Vitongoji kwa... Nawashukuru sana, nawashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki, asanteni.